Lakini watu wameniletea kero nyingine, wamelalamikia hospitali ya mkoa ya Kitete, na hili sio namaliza kulisema hapa. Nikimaliza nitamtafuta RMO atoe maelekezo vizuri, na kama kuna mambo yanakwenda ndivyo sivyo aweze kukemea na kutoa maelekezo sahihi. Wanasema hivi, pale hospitali ya Kitete unapokuwa na mgonjwa wako, mgonjwa akifariki, wakati ule ule mgonjwa anachukuliwa na ni lazima apelekwe mochwari. Hata kama ndugu wapo wanataka kubeba maiti yao, wanazuiliwa, lazima apelekwe mochwari. Kutoka maiti mule ndani lazima walipe 40,000. Jamani, hii si sawa ndugu zangu, hii si sawa hata kidogo. Kuna mtu ameniambia, mheshimiwa, tulifika pale tukawaambia tunaomba tusalie maiti yetu alafu tuwaachie mwende mkaizike, hatuna 40,000 za kulipa. Hivi jambo hili unaweza ukamlaumu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye jambo hili? Si ni uzembe mdogo ambao unafanywa na watu waliopewa madaraka kwenye maeneo yetu? Unazuiaje mtu asichukue maiti yake mpaka aende mochwari? Nikuombe sana dada yangu RMO, hospitali hii iko chini yako, wasaidie wananchi wa Tabora. Mtu kama amefika anataka maiti yake, mpeni. Gharama za 40,000 wengi zinawashinda. Ni malalamiko ambayo yameletwa na watu zaidi ya watano, na najua hapa ninapolizungumza wako watu wanasema kweli kabisa. Nimeona hata wenzangu akina mama wamekaa pale wanapiga makofi, wanasema ni kweli kabisa. Hili jambo halikubaliki, si sawa. Mochwari anapelekwa mtu ambaye hazikwi siku hiyo. Mochwari anapelekwa mtu ambaye hana ndugu, anatafutwa ndugu yake aje azikwe. Sasa leo mochwari ndugu wapo wanataka maiti yao, hamuwapi mpaka watoe 40,000. Si sawa. Lazima tufike mahali mambo mengine tumuogope hata Mungu. Hayafai na wala hayapendezi. Na wanasema mochwari pale Kitete mnafanya kama sakosi sasa. Haya hapa mimi nimeandika, sio maneno yangu. Jirekebisheni, fanyeni mambo yanayotakikana ili Watanzania, wananchi wa Tabora waweze kunufaika na huduma za afya.